Guys, hainihusu, but mi hizi vitu zote mnashinda huku mkipeleka viral. Mi kwa macho ya kiroho, my friend, huu demu nyota yake inatembelewa nao Arabu. Ile nyota mnasemanga, ile nyota nyi husema even you nyota inakuanga ni neema. Yaani kuna kale kakitu Mwenyezi Mungu anakupatianga ka special, na usipokuwa makini kanaweza kakatumiwa na watu wengine, watu wengine wakajifaidisha na hako kakitu yenye mnakaitanga nyota. My friend, angalia udemu anaitwa Rosie. Na siku ingine nataka iwe funzo kwa makadama. Ile siku utaenda kwa Waarabu, uandikwe na Mwarabu mwenye ako kwa social media na anakutumia kwa social media yake, fungua yako, akuwe na YouTube yake na ukuwe na yako. My friend, hebu imagine udem venye ametrend, eh? Ah, watu wana trend na jina ya udem, ambapo watu wako na YouTube channel yake yao. Ulisikia wakisema ni watu wa biashara, unasikia wale watu wanajibrand. Nilisikia mama akisema vizuri sana, yeye ni mtu wa kutravel biashara. My friend, eh? Huyu mama ile pesa ametengeneza mwezi, ile pesa ametengeneza tangu hii anze kutrend na viewers venye naona wanasonga kwa YouTube huyo mama, wakifikisha 1 million, hiyo itakuwa ni miaka 2, pesa ya miaka 2, miaka 2 ndio mnaonanga tukiwalilia mwende mu subscribe our YouTube, mwende tu muview. My friend, ulisikia mama akisema hao watoto wanahitaji watu sita, lakini Rosie anawashughulikianga peke yao. Hii kitu yote sisi makadama ndio tunaelewa, nyinyi hamwezi kuelewa wenye mko nje. Alafu acheni niwaambie, hata sisi wakati tunaenda tunaliliangwa hivyo, ni venye hakunanga makamera. Unasikia, ukikubali kukuwa pundamilia wa Mwarabu lazima atakulilia. Mi nakumbuka nikiwa Dubai, mumama alipanda mpaka huko kwa huko huko, hakikishe nimeenda. Alikuwa anaona ni kama tu naweza penya hapo niende job mahali pengine. My friend, nimekatiwa mpaka visa, walikuwa wanakataa na mimi, mpaka visa, mimi mpaka pasipoti yangu mpaka wa leo inakuanga na visa yao yenye mimi walinilazimisha kunichukulia visa ingine, nikakataa kuenda, sikurudi juu mimi nilikuwa najua walikuwa wananitumia. Ukiona Mwarabu akikufurahikia hivyo, jua anakutumia. Na saizi hata hujapatiwa hata nyinyi Rosie akitu mahali huko, hebu fungua YouTube channel uanze watu. Hiyo ni neema yako, hiyo ni Mungu amekufungulia njia, hata hufai kurudi huku.